Tusonge mbele. Huo ndio mwito ambao tunatoka nao hapa katika kongamano hili kubwa katika ukumbi huu wa ajabu. Na naamini mwenyekiti wa ATAPE, tangu nilipojiunga na ATAPE nilisikia leo kwamba kuna kadi, lakini bado sijaipata. Labda nilipewa bila kujua ikapotea, lakini hakuna mtu yuko kwa ukumbi huu ambaye ikiwa yeye si wa ATAPE, na kusihi kwa jina la Yesu usiende nyumbani leo kabla hujasajiliwa. Hiyo peke yake tu. Na wale wanatuona kutoka mbali wakiwa nyumbani mahali popote, jisajili ukiwa huko, peana jina lako ili na wewe uchukuliwe, maana hili ndilo gari linalochukua wote, inafagia Tanzania nzima na ujumbe wa malaika watatu. Wimbo unasema makanisa yanajengwa na wanahubiri kwa satellite, kando na ile mahubiri ya kawaida. Walipoimba ndio nikaomba warudie leo, na hata wakirudia kesho hatutakuwa tumechoka. Nawaletea salamu kutoka nyumbani. Mke wangu leo asubuhi ameniomba nilete salamu zake. Watoto wetu wakiwa mbali wametuma salamu zao. Naamini mmezipokea kwa jina la Yesu. Salamu zingine sina haja ya kurudia, lakini za familia ni za lazima kila siku, maana baada ya hapa kuna mahali nitarudi na maswali nitakutana nayo. Kwa hivyo mpaka nijiokoe mapema, maana wanaangalia vile tunavyoendelea. Lakini hata hivyo, kijana wetu mmoja yuko hapa pamoja na mke wake kutoka Marekani, na yeye amehamia huku. Nilidhani atahamia kule Kenya, amehamia Tanzania. Ameamua kuishi huko. Ndugu Arnold, mahali ulipo, naamini yeye ndiye mrefu kuliko wengine wote. Sijui kama yuko hapa kwa ukumbi huu aweze kusimama na mke wake, sijui ako upande gani. Arnold huko ndio yule anaguza roof upande ule, amumuoni, amumuoni ako kule. Arnold, kama kuna miracle ya wewe kufika hapa wakati napoendelea kusema mengine, unaweza shuka kwa upesi kama umeme, maana hawakuoni. Ameishi Amerika miaka mingi, hata ndugu zake wengine walipoenda Amerika, yeye akaamua pia sasa, maana wameseto, aweze kurudi. Nikidhani anarudi Kenya, akarudi Tanzania. Na kwa sababu ni nyumbani, umekuja na mke wako, lakini kama uko peke yako ni sawa. Ndugu Arnold, nafikiri urefu wake ni mrefu tu kidogo kushinda mchungaji Marekana. Kwa hivyo hatuna wasiwasi, unaweza kuwasalimu watoto wa Mungu.
Hamjambo watoto wa Mungu. Nashukuru kuungana na nyinyi katika kupeleka injili mbele Tanzania.
Mungu akubariki. Mke wake watawasalimu kesho. Wako hapa tangu tulipoanza, na nashukuru, na ameniambia nataka asajiliwe ili awe mwana ATAPE, na ikiwa sijakosea ameanza kujenga Mwanza. Na hivi ningekuwa ni vile tu sitaki kusema sana juu ya hiyo, maana kuna mahali tuliomba sana sana jumuiya ya Afrika Mashariki na Kati ipite mahali fulani, mlango ikafungwa. Tungekuwa tulishahamia hapa na mabasi na ndege na wengine watatembea kwa mguu. Ikiwa mkuu wa mkoa anaweza simama hapa na kwa kutuelezea ekari 80,000, 10,000, 40,000, halafu sisi wote wana ATAPE tuko hapa tukisikia hizo zote. Tanzania mmebarikiwa na shamba na ardhi, mkabarikiwa na uimbaji.
Alafu mkabarikiwa na upendo wa kuita kila mtu, hata ile hujui unamuita ndugu. Kila mtu ni ndugu. Na kwa leo nashukuru kwamba na mimi pia niko na ndugu yangu mkuu wa mkoa, mtumishi wa Mungu, ndugu Anton Mtaka, ambaye ni mkuu wa mkoa. Mungu akubariki sana, ambaye ni mtumishi wa Mungu. Tulijuana hapa Mwanza mpaka nikaenda upande ule kwa mkoa wake wa Simiyu, mahali niliahidiwa shamba, na uzuri akahama kabla sijapata, akaelekea Dodoma na sasa yuko Njombe. Na ukweli ni kwamba hata tumeongea hapa, nitapata nafasi ya kwenda mpaka sehemu hiyo, kwa sababu juzi nilipokuwa huko kwa ajili ya mkutano wa ATAPE, ambayo ni ATAPE ya pekee sana ikiongozwa na mtumishi wa Bwana ndugu Masienene, ambaye sijui anakaa upande wapi. Ndugu Masienene ambaye nilienda, ndio yule pale, yeye nasema ni kiongozi wa pekee na ni kijana wangu pia. Yeye aliniraki kule Mbeya kwa mara ya kwanza tangu dunia kuumbwa, nilienda Mbeya, alafu akanipeleka mpaka Njombe, mpaka akanionyesha ofisi ya mkuu wa mkoa, alafu tukawa pale kwa ATAPE. Mungu akubariki, ambayo ni conference ya mtumishi wa Bwana ambaye nimeshangaa anaitwa Kiongozi Toto. Yaani ni Kiongozi Toto Bwire Kusaga, majina ambayo hayako mahali pengine duniani, hutayapata mahali, maana Kiongozi Toto halafu na Kusaga yenyewe haikutani. Lakini kwa sababu ametoka conference hiyo ya pekee, hata kiongozi mwenyewe wa ATAPE unasikia anaitwa Masienene. Kwa mara ya kwanza ndio nilipata majina, na ni hapa Tanzania peke yake. Nimeenda nchi nyingi, lakini Tanzania ni ya ajabu. Mmebarikiwa kwa kila kitu. Nyinyi ni matajiri hata wa majina. Maana juzi tumekutana na mchungaji anaitwa Magoti na mwingine Kinga Upanga, alafu yote ni majina. Alafu ikifika kwetu Kenya kila mtu anaogopa, maana huwezi kutana na Kinga Upanga na Magoti. Lakini Bwana apewe sifa kwa yote. Maana nilipotoka huko kwa ATAPE nilielekea mkoa wa West kwake mtumishi wa Baba ambaye tumefurahi kuwa naye, na nikagundua viongozi wanamchezea sana, maana mchungaji Daktari Ngoko yeye wote hapa wanafurahi wakiwa na yeye, maana anacheka vizuri. Tulikaa naye siku 5 na nikampenda kwa lazima. Hapo sikuuliza urafiki, ni kwa lazima. Na nashukuru Mungu wetu wa mbinguni awabariki sana. Na ukweli ni kwamba Watanzania wale ambao hawataenda mbinguni sio kwa sababu hawatafikiwa na ujumbe, ni kwa sababu waliamua hawataki kwenda. Washiriki wetu walioko kanisani katika kanisa hili ambao pia watalegea na kurudi nyuma, si kwa sababu hawakushughulikiwa, lakini nataka niseme ni kwa sababu pia walikuwa wazembe kwa maisha ya kiroho. Maana wachungaji hawa wote pamoja na umoja wao na uzuri wao, wako na viongozi wawili ambao wanaongoza union hii, ambao ukiwaona wote wawili unaona ni mtu na kaka yake ambao wanapendana. Tumekuwa nao Kenya juzi na nikashangaa, maana mzungumzaji wetu mkuu alikuwa mchungaji kiongozi wa kazi ya Askofu Marekana, ndiye alikuwa kiongozi na main speaker, lakini mwenye kufadhili na kutupangia ni kiongozi wetu wa kazi katika division hii, mchungaji Daktari Precious Ruguri. Na ajabu ni kwamba alipofungua mkutano siku 3-4 akarudi tena wakiwa na Dr. Rekundayo. Hata unashangaa ametolewa wapi, na ako peke yake, amekuja kumuona ndugu yake kwa kazi, na tukafurahi wote, tulibarikiwa na viongozi hao wawili.
Ni vile tu sitaki kuwafichulia siri hii, kwa hivyo usiiseme mahali, maana sikutaka kuwafichulia kwamba mwezi wa 7 Dr. Ekundayo anakuja Kenya na tuna organize vile atakuwa na timu nyingine ili twende tukashambulie sehemu nyingine. Kiongozi wetu wa kazi wa division akaamua baada ya hiyo basi kuanzia mwaka kesho kuendelea, basi wachungaji kutoka Kenya wote nao tupange waje katika North Tanzania Union Conference na twende South pia kote tukifagia vile tulivyokuwa tunafanya wakati wa TMI. Ninapokuelezea hiyo hadithi tu fupi, ukisikia kuna taabu hapo katikati chini ya kifua hapa, ikemee. Kwa sababu ukiangalia saa unaweza sumbuliwa. Na ukisikia kama unasumbuliwa, kemea hiyo tumbo, umwambie uko na miaka, kama wewe mwenyewe uko na miaka labda over 60 kama mimi, hebu angalia ile miaka umeishughulikia. Ni lini nilikwambia asante? Hata saa hii haitakwambia asante. Kwa hivyo ikemee kwa jina la Yesu. Haleluya. Maana hata ukiizidisha na uiongezee, isikie tena imeremewa, badala ya kushukuru inakutusi mbele ya watu, na utasikia inapiga kelele. Na kwa sababu si kuja kusema hayo, nilitaka tu niseme, ninazungumza sermon ya leo, ninazungumza juu ya great obstacles in the house of God. Yaani ni vikwazo vile vikubwa katika nyumba ya Mungu, ambayo kabla sijaisema nilitaka niseme kwamba swala la ushoga kwetu Kenya tumelikemea kwa jina la Yesu. Hata kama mmesikia imepitishwa katika Supreme Court, makanisa yote wamesimama na wamechukua silaha kukemea. Kanisa letu pia tumeandika mpaka kwa magazeti na kwa vyombo vya habari kwamba tumekataa kwa jina la Yesu. Lakini kwa sababu wanaosukuma huko, the big brothers, wanasukuma wakileta pesa na watapita kila mahali. Ukweli ni kwamba hata ukilisikia lipo mahali popote, limekataliwa na Mungu mbinguni na limekataliwa duniani. Na mtu yeyote atakayesukuma hata atumie pesa, yeye na pesa zake atapotelea mbali. Kwa hivyo tusiwe na uoga na tusitishwe na mtu yeyote duniani. Tukienda kinyume cha Mungu utaangamizwa. Huwezi kuona umbo wawili wa kiume wakiwa marafiki, huwezi. Hata kondoo, hata mbuzi, hata ng'ombe. Na sisi hatuwezi kushindwa na wanyama wakati Mungu alikuumba kwa sura yake, kwa mfano wake. Kwa hivyo hapo hakuna negotiation. Tuombe. Jina lako litukuzwe Bwana. Tunapolisoma neno, tunaomba uweze kutubariki. Zungumza nasi, zungumza na kila mmoja. Roho Mtakatifu naye atupatie ufunuo kutoka kwako. Naomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu, amen. Kabla sijaingia kwa main sermon, nataka nikupatie vidokezo hapa kwa haraka vitano. Ya kwanza, your salary cannot make you rich. Your boss is not that fool. Mshahara unaopewa wakati wote, na hii ni kwa wote ambao wameajiriwa, hakuna siku itakufanya uwe tajiri. Hata ufanye miaka 80, sio 60. Hata ustaafu ukiwa na miaka 100, hutakuwa tajiri kwa kuajiriwa. Na mwajiri wako si mjinga, elewa. Akiwapatia wote mishahara mtajirike, nani atafanya kazi? Kwa hivyo utapewa kama dawa kidogo, moja asubuhi na ingine jioni. Halafu utastaafu ukiwa na miaka 60, wakati pia wote wanajua umeremewa. Ni wachungaji pekee yao wanastaafu na miaka 65 na wanastaafu wakiwa na nguvu, maana kazi yao ni ya kwenda kuomba, kuombea watu, si ya jembe wala si ya kukaa kwa ofisi kuzunguka na kiti. Na pia ni kwa sababu wana mwito kutoka mbinguni. Lakini hata wachungaji wanastaafu na ni lazima wajipange wakati wa kustaafu. Number 2, your salary is fixed.
While your expenses not fixed. Yaani mshahara wako uliambiwa, unaambiwa utapewa 1,000,000 ama 700,000. Hiyo ni fixed na utapata mwaka mzima mpaka mtakaposhikana wengi. Ndio kuna chama cha kutetea wafanyikazi COTU kule kwetu Kenya, ya hapa Tanzania siijui, na yako ni fixed, lakini mafuta inapanda, kila kitu kinapanda, expenses zinaendelea kuwa juu, mshahara haupandi. Na ajabu ni kwamba tajiri wako wa kazi angekulipa kulingana na kazi unaofanya, yani the value of your work, mahali ambapo unafanya, akulipe kulingana na bidii na kazi unaofanya, hiyo kampuni kwa hakika itaanguka. Hawezi kukulipa hivyo. Kwa hivyo kuliko kampuni ianguke, heri wewe ukae umeanguka, na ukiwa umeanguka uning'inie kwa kampuni, itakuwa inakuvuruta mahali popote unaenda, mpaka utakapolemewa kuning'inia, unaambiwa kwa heri nyumbani, barua ndiyo hii, na unapewa kakitu kadogo ya kukudanganya kiasi. Sirogi wale watu ambao wameajiriwa. Ni vizuri ukile kama umeajiriwa, your first 10 years jipange, fungua biashara yako mahali, uwe director, halafu mke wako awe secretary, ama mke wako awe director na wewe uweze kuwa deputy wake, na hiyo kazi itaendelea kuamka unapoajiriwa pale, na hii capital itasaidia biashara yako kuinuka. Lakini kama utafanya mpaka ustaafu, na kuhakikishia leo, hata ukistaafu, taabu haitahama kwako, itakaa upande huu ikiwa jirani na upande huu ni jirani, na pale kwa gate utakuta taabu wamekaa hapo wakisumbua, na we mwenyewe utakuwa kupiga kelele kwa majirani na kwa marafiki. Na kadiri miaka inasonga, magonjwa yakipiga hodi kwa mwili wako, utaanza kugombana na watoto ukiitisha pesa ya dawa, maana lazima ukistaafu unahitaji pesa nyingi za dawa kuliko ulipokuwa unawasomesha watoto. Lakini swali, wazazi wako walipokuwa wagonjwa, uliwanunulia dawa kweli ndio wewe ununuliwe? Kidokezo ya tatu nikielekea kumaliza, your children will never inherit your post in that company you are now. Ile kazi unafanya kwa ile kampuni ama mahali umeajiriwa, hata kama ni kwa ministry, elewa watoto wako hawatarithi, ni wewe tu. Na siku ile utakuwa mgonjwa na uonekane hauna nuru ya kuweza kufufuka, watapangana kule kazini, kila mtu anataka hiyo kazi yako, na ukifa wote watakuchangia, lakini ulipokuwa mgonjwa hawangekuchangia maana, na ukipona unarudi kwa kazi, lakini maana umekufa, tunatoa ya mwisho ya send off ndio uende, na mara moja post yako imejazwa. Kwa hivyo watoto wako hawatarithi. Unafanya kitu hakuna mtu atarithi kwa familia yenu. Number 4, nasema salary is a bribe. Hii naisema pole pole. Salary is a bribe. You are given to forget your dreams, to forget your family, you forget your freedom and self-esteem. Kamshahara kale unapewa, hiyo ni hongo. Ndio usahau na njozi zako na usahau na familia yako, maana utatolewa hapa uende transfer. Ukitoka Mwanza utapelekwa Karega, sijui iliitwa Karega ama kitu kama Kagere, Kagera, utaenda Kagera, baadaye transfer itakupeleka mpaka Bagamoyo, na kwa sababu umejenga familia inabaki hapa ukiwa Bagamoyo. You'll forget your family. Mke wako ataishi kama mjane, na wewe utakuwa ukija nyumbani kama mgeni. Watoto wako wanakushangaa, maana unaingia usiku na utaondoka usiku. Hapo maana sifundishi familia, ni vizuri uangalie. Hiyo ni ya kufanya usahau na your dreams and your self-esteem. Ya mwisho, employment is a writer system of slavery. That is a polite language ambayo ni ya kuonyesha kwa ufupi kwamba kuajiriwa is just a system very right, ambayo ni somehow friendly, maana unapewa kakitu ambayo ni system inakaribiana na utumwa, slavery.
Maana bwana wako wa kazi atakuamrisha na utagombezwa na utaongea. Utatumwa hata na kamtu kadogo, kwa sababu yeye ni MD na wewe ni mzee, unashangaa hana heshima. Kwa kazi hakuna hiyo. Kuna ethics za kazi lazima ufuate. Namalizia kwa kusema mzee mmoja aliajiriwa kazi kwa kampuni fulani, kafanya miaka 30, na ajabu alikuwa hajapata promotion, na mshahara wake ulikuwa unaongezwa baada ya kila mwaka, anaongezwa 100 za Kenya kule kwetu. Halafu hapo katikati kijana akaja ametoka university, yeye alikuwa na masters, akaja akawekwa kwa ofisi pale juu na secretary, yeye amekuwa director, na anatoka anatuma hawa vijana, yaani kile kijana anatuma hawa wazee kwa kazi. Kijana huyu ni rika ya mtoto wa huyu mzee. Mzee akaenda ofisini, akaenda akauliza yule mkubwa zaidi, nimekaa hapa miaka 30 sijapata promotion. Kijana huyu amekuja baada ya miaka 3, mmepandisha yeye kwa ofisi kubwa na mshahara mkubwa, tena ako na gari na driver. Mimi nimeishi kuja hapa kila asubuhi kwa mguu nikitafuta hata njia ya kufika hapa, na mateso ya ajabu, na hamwezi kunipa promotion. Kama hamnipi leo promotion, nitahama. Alienda alidhani anatisha kwa sababu ako na experience ya miaka 30. Director yule mkubwa akamwambia, sikia, wewe umekuwa hapa kwa miaka 30, ni experience ile ile ulikuwa nayo na ujuzi ulionao mara 30 bila kuongezea kitu. Yani ni kama hii kalamu mara 30, lakini huyu amekuja na ujuzi mkubwa na kila mwaka anaongezea, anaongezea. Kwa hivyo ana degree na ana ujuzi wa miaka 3. Wewe una ujuzi wa mwaka mmoja mara 30. Kwa hivyo ukiona unapaswa kwenda, tunakufungua, tutalete mwingine ambaye atakuwa na ujuzi kukuliko. Akagundua hakuna mtu anampembeleza. Akasema wacha nikafikiria. Akapewa fomu, akaambiwa jaza hapa, unataka kuenda, unataka kustaafu. Akasema wacha nikafikirie. Alipoenda amekasirika, mke wake akamwambia wacha hiyo kazi, futa. Kesho yake alikuja akamwambia sitajaza fomu na nimeondoka. Amekasirika, nipewe pension yangu. Alidhani akifuta atapewa, maana rafiki yake alikuwa anafanya na posta, na yeye alipostaafu alipewa milioni 1, 1.8 milioni za Kenya. Huyu naye alidhani atapewa kama hiyo, na mke wake aliongea na mke yule. Maneno ya watu ina sungusungu kwa duka fulani kuwa sungusungu. Na ni mzee anaelekea miaka 60 na amesha kabisa, anavaa viatu vile ambavyo ukimwangalia utagundua hazijakutana na rangi. Mwezi uliopita alikuwa bado haijakutana na rangi. Kwa hivyo jipange mwenyewe na ujue unaelekea wapi na mahali umeajiriwa, jipange. Basi kwa saa hizi tunaangalia ni Ufunuo msomaji, na tunaenda kwa haraka, na tunaposoma Ufunuo 14 fungu la 6 na la 7, naomba watu ambao si wazee kama young people 10 waweze kuja hapa, 10 kwa haraka haraka, ili tuweze kwenda kwa haraka kwa jambo hili. Msomaji usome ni Ufunuo ya milele. Yeye akaonyeshwa malaika akiwa na injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi. Naomba msipange laini, kaeni kwa pamoja hapa karibu, muje hivi, ndio hivi wengi. Neno la Bwana linasema akaonyeshwa malaika akiwa na injili ya milele. Nataka tu kufanya demonstration na nikifanya nimalizie. Alipokuwa anaonyeshwa John the Revelator, wale ambao mnamjua, na najua kwamba mnajua tunaongea juu ya Yohana wa Ufunuo. Tuko pamoja? Ni wangapi mnamjua Yohana? Hiyo tunaozungumza, inua mkono. Wale ndio hiyo, wale mnajua yeye. Mungu awabariki. Wale mimi mwenyewe simjui, nilisoma juu ya Biblia, habari yake kwa Biblia, simjui. Lakini ukweli ni kwamba wale mnamjua Yohana wa Ufunuo na wale tumesoma, tunaongea juu ya huyu mwanafunzi.
Alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Character wise, yeye alikuwa, Biblia inamuita mwana wa gurumo. Alikuwa the youngest. Na ajabu ni kwamba Petro alikuwa the oldest, huyu alikuwa the youngest. Na ajabu ni kwamba Petro alikuwa kimbelembele, anaongea haraka haraka. Huyu naye alikuwa haongei sana na ni wa hasira. Kwa hivyo mara nyingi alikuwa anakwazwa na Petro kila mara. Na Yesu alijua dawa yao ni ili wanafunzi wakae na amani. Huyu wa kimbelembele anasumbua, alikuwa Yesu anamchukua. Yesu alijua kuishi na wenye shida. Alijua hizi ni vikwazo, they are obstacles ndani ya kundi lake. Alikuwa anachukua Petro, anachukua huyu wa hasira, anaitwa mwana wa gurumo, anamchukua wote wawili na anaweka dawa yao Yakobo, ndugu yake Yohana. Wanaenda. Ndio unaona hata kule Gethsemane waliachwa huko, wakaambiwa waombe. Akatoa hao watatu akawaweka hapa, akaambiwa waombe, akasonga kule mbele. Kila mahali alizoea kwenda nao, wenye tabu wawili na dawa yao. Alijua kuhandle obstacles, kushinda vikwazo. Na ajabu alipotumwa pale Patmos, already alishasumbuka, akasumbuliwa, akazeeka, hasira ikaisha. Walienda wakahubiri na Yesu, wakaita mwito, watu wakakataa kutokea. Yesu yeye akageukia Yesu akamwambia, itisha moto kutoka mbinguni, wachomwe wote. Hasira inaamka hapo hapo, anataka wachomwe, maana mambo ni mawili, uamini ama uchomwe. Yesu anamwambia haiendi hivyo. Ndio unaona alibaki akiwa wa mwisho, maana hata Petro mwenyewe alikuwa kafiri ingine ambayo ilitembea na Yesu. Ndio Yesu akamwambia Petro, ninakuombea utakapoongoka uwasaidie ndugu zako. Kwa hivyo Yesu alijua ako na makafiri wote ni vikwazo, kelele mingi, maana ukiona mtu wa kuzungumza maneno mengi, uongo uko ndani. Huyu mwingine naye amenyamaza, hasira naye ako nayo. Lakini ajabu ni kwamba wakati alitulia Yohana, amechomwa kwa mafuta, amechemka kama mandasi, amechemushwa, hakufa, ameteswa, amezeeka. Sasa ikafika Baba ampatie ufunuo wa Yesu Kristo, ili Baba akutumie vilivyo, ukiwa kiongozi, ukiwa mchungaji, ukiwa mzee wa kanisa, ukiwa mshiriki, mpaka utapitia kwa moto, ujuaji wako wote uishe, uondolewe vikwazo, atoe offcut zote, ibaki mbao ile safi, ili Mungu akutumie. Yeye anasema kwamba aliona malaika, na malaika yule aliona akiwa na injili, aliona akiwa na injili ya milele, injili ya milele, awahubiri hao wote wakao duniani, kila kabila na lugha na jamii, ama na jamaa, sijui ni gani inaingia mbele, ni jamii na jamaa, yaani ni kila kabila. Kwa hivyo makabila yote ya Tanzania inahubiriwa na makabila yote 43 ya Kenya inahubiriwa, halafu kila lugha na jamaa, hata na ukoo wenu. Halafu unashangaa watakaoingia mbinguni tena ni wengi ambao walionekana na Yohana, ni wengi kama mchanga wa bahari, wametoka kwa kila kabila. Wacha nikuambie, Mungu wetu anajua, aliweka kabila akijua. It is biblical, it is true kwamba wote wataingia. Kwa kabila lenu kuna wale wataingia, kwa ukoo wenu kuna wale wataingia, na kwa nyumba yenu, kwa mbali yenu kuna wale wataingia. Muulize aliye karibu nawe, kama hautaingia kwa nyumba yenu, nani ataingia? Alafu ukimuuliza, angalia sura yake uone ana dalili ya kuelewa chochote. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Injili ya milele tangu ilipoanza kuhubiriwa na wanafunzi wakihubiri na ikahubiriwa duniani. Leo tunapozungumza duniani tuko na makabila 18,600 duniani. No, 10,000, sio 18, 16,800. Tunaposema wamefikishiwa habari, inaweza kuwa si ya ujumbe wa malaika watatu, lakini wamefundishwa kumjua Yesu ni mkombozi. Baada ya ujumbe huo kuhubiriwa, neno la Bwana linasema, neno la Bwana linasema.
Wote waliompokea. Sasa msomaji soma, usome John 1 verse 11 and 12. Ni John 11, John 1 verse 11, 12 and 13. Yaani ni Injili ya Yohana 1 fungu la 11, 12, 13.
Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea.
Ndio.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndiyo wale waliaminio jina lake.
Ndio.
Fungu la 13. Waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu, bali walizaliwa kwa Mungu. Fungu la ngapi?
Asante. 13 peke yake. Neno la Bwana linasema alikuja kwa walio wake, ndio hawa, bali hawakumpokea. Habari njema inapelekwa kwa kila kabila hapa, kwa kila kabila na lugha na jamaa, wote wanahubiriwa. Hii ndiyo inaitwa habari njema ambao Paulo alisema, maana sionei haya Injili, kwa sababu anasema maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila sisi zote, Injili ya milele ikiingia ndani yako. Na ndivyo sasa anasema wote wanaompokea, wote wanaompokea aliwapa uwezo wa kufanyika. Na wanapohubiriwa hapa ni watu wa Mungu. Kabila zote zinapohubiriwa ni watu wa Mungu. Lakini baada ya kupokea ujumbe, unashangaa wote ambao wanampokea wanakuja wakiwa watu wa Mungu na wamehubiriwa baada ya kupokea ujumbe. Nataka hapa nikidemonstrate uweze kushika na uweze kuangalia. Hawa wako ndani ya hili kundi. Injili ya milele imehubiriwa kwao. Baada ya kuhubiriwa, hawa wamepokea injili hiyo. Na wakipokea injili, kuna uwezo unaobadilisha, inakubadilisha kuwa mtoto wa Mungu. Na hawa ambao wamekataa ujumbe wenyewe wanabaki wakiwa watu wa Mungu. Vikwazo tulizo nazo mbaya sana kanisani ni kwa sababu kanisani kuna watoto wa Mungu waliopokea injili ya milele na wanajua mbingu peke yake, wanajua kutoa kwa ajili ya Mungu, lakini kuna watu wa Mungu. Kuna watu wa Mungu wamesikia habari yote na wamekubali, na wanakuja Jumamosi kama Sabato, na ukicheza watanunua hata leo Sabato, na usipowachunga wataenda safari hata leo, na ukicheza nao hatakutusi, na ukileta Pasaka wataikula kama chapati. Hiyo ni Pasaka. Na hiyo kadivai watakunywa na wanashangaa kwa nini kakombe ni kadogo. Hawa ni watu wa Mungu. Lakini neno la Bwana linasema injili ya milele ikiingia kwa hawa na wasikie, na hiyo nguvu ya mbingu ingie, ndio unasikia wanasema nipe habari za Yesu cha thamani. Wakiwa hivi, ujue wote tumeokolewa na Yesu amelipa deni yetu msalabani, lakini wameamua kupokea hiyo injili. Na wakati wamepewa hii habari njema ikaingia ndani yake, ina create the desire of ages. Ina create the desire, hiyo haja ndani yake. Na iki create the desire, ndio wanasema nipe habari za Yesu. Tena kwangu ni tamu sana, ikaze moyoni mwangu. Na kadiri wanavyosema, sasa wanaanza safari ya kuelekea mbinguni, inaitwa Steps to Christ. Unakanyaga hatua kwenda kwa nani? Kwa Yesu. Na wakati na maelezo hayo yote unaelewa kwamba kuna watu wa Mungu na kuna watoto, na uelewe watoto wa Mungu hata kanisani Hutawaona na kiburi, ni watu wanyenyekevu. Awe na cheo hutajua, awe na pesa hutajua. Watu wa Mungu ni wajuaji, hata isomwe fungu hawafungui Biblia, maana anajua Danieli yote na Ufunuo. Hawa ni wajuaji. Na wacha nikuambie, ukisikia kuna mzozo kanisani, hawa ndio ulemea mchungaji. Hata kabla hajakuja kutoka transfer, wamepigiwa simu na wenzao aina hii, sambuli hii, wamepigiana simu, naambiwa hapo hakuna mtu mmeletewa, yuko hivi na hivi. Hawa watu wa Mungu nao wanaambiana, halafu wanaekea mchungaji jamu. Halafu wakati mizigo imeletwa ya mchungaji, amehama amekuja, unashangaa wanatokea ni wazuri, ni wazuri kusaidia mchungaji, wamekuja kumsaidia kutoa mizigo ili wajue mizigo yake ni aina gani, nini yeye amenunua. Wanaenda anaambiana hapo hakuna mtu hapo. Hiyo ni maskini ya mtu, maana hata hiyo sofa set yake ni miti tupu, ni kuni amekuja. Mimi sisemi juu ya Tanzania kwa jina la Yesu, tafadhali. Ninasema juu ya huko kwetu mahali nimetoka, maana najua vile tunavyoishi. Lakini maana mimi ni mchungaji wa Sabato, wa Sabato hawana tofauti kubwa. Watu wa Mungu ni vikwazo. Hawa unaweza wakuta wameenda kwa mchawi, si ngumu. Hawa ndio hufunga watoto irisi, na yeye ni deaconess wa kanisa. Na hiyo sisemi tu Kenya, hata hapa katika hii nchi nimehubiri mahali fulani na mahali fulani. Halafu baada ya kuita mwito tuka asubuhi yake tulikuja ukuta, maana ilikuwa jioni, tukakuta irisi zinaokotwa huko, watu walitoa. Sisemi ni Wasabato, ni watu walikuja siku hiyo labda kwa kanisa, lakini ajabu ni kwamba watu wa Mungu ni wa mzozo, watu wa Mungu ni wajuaji. Watu hawa ndio ushindania uongozi wa wazee wa kanisa na hailipwi kitu. Halafu wanaweza kuwa wakali sana, hata wanagawa kanisa makundi. Na kama ingekuwa inalipwa, kama ingekuwa imelipwa, ikiwa ni wakali hivi kwa kazi ambayo hailipwi na ingelipwa, ndio hawa. Ni mfano natoa, kwa hivyo msihuzunike. Ndio hawa ambao ni vikwazo kwa kanisa. Hawa ndio wanafanya kazi na Sabato. Hawa ndio wanakula zaka na watalipa siku ile watapata. Hawa ndio wanaweza leta kidogo, bora iko kwa bahasha treasurer aone. Hawa ndio wenye mambo yale tabu zote za kanisa, na ni wajuaji, na uzuri wao wanajuana kuanziana na pastor kuelekea mpaka conference, mpaka union, mpaka division. Na ukicheza takwambia ameongea na Ted Wilson, na hiyo ni maneno ya uongo amepokea kwa mwingine. Ili hawa kazi yao ni kuweka hawa baridi siku zote, hawa wanawekwa baridi. Hata mchungaji anakunjwa vizuri, anawekwa mfuko, na hawa washindwe kwa jina la Yesu, ambayo ni vikwazo vya kanisa. Na ndio unapokuta tunataka kujenga hata tunataka kufanya, tunataka kwenda kuhubiri, hawa ndio uuliza maswali, hiyo pesa yote imeenda wapi? Mimi nawashukuru wa Tanzania na hasa hapa ATAPE kwamba mnaweza fanya uchaguzi wa ATAPE taifa tena upole bila maneno, na tena unakuta hakuna siasa, na kama iko labda kamtu kamoja kalilala vibaya na kakapatwa na ndoto za aina ingine, lakini mnakaa kama ni kwetu. Tumejaribu, tunaanzisha hii, tulikuwa na ASI, kuna vyama vya kila namna, halafu kinaamuka leo kufika pale juu kinaanguka chini. Siasa. Na shida ndiyo hii, kikwazo ndani ya kanisa. Neno la Bwana linasema wazi, Yohana alipoona malaika akiwa na injili ya milele ahubiri hao wakao juu ya nchi na kila kabila na lugha na jamaa wote, akawaambia mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa yake ya hukumu imefanya nini? Saa yake ya hukumu imekuja. Naelewa mapema, whether you like it or not, saa ya hukumu ya Mungu inakuja. Mungu wetu anajua kumaliza vikwazo, na kanisa lake halitasumbuliwa muda mrefu. Hapa tunashikana wote tuhubiri, na mumeshikana kuhubiri, lakini vikwazo, vibarua hapa na pale, kulemeana, Kutukanana, kutusiana, na unapita chini na umekutana ni ndugu. Ndio hawa wana staili hiyo ya kila aina na ukora wa kila namna. Neno la Bwana linasema Yohana aliona malaika huyu wa kwanza alikuwa na injili, tumaliza, alikuwa na injili ya
Milele.
Awahubiri hao wote wakao juu ya nchi, hawa wote wakao juu ya nchi, kila lugha na kabila na jamaa, wote waliompokea, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa. There is power that changes. Na ndio tunaimba tukisema there is power, power, wonder working power in the of the, there is power in the precious blood of. Na ndio hawa wanapopokea ujumbe huu anasema sioshwi dhambi zangu bila damu yake ye apendezewi Mungu, hakuna kuna kabisa dawa ya kutu ila damu yake ye. Hao wakiimba wanaimba kwa akili na kwa roho pia. Hao wakiimba, baada ya wimbo kuisha, hiyo imeisha. Na ukitaka kujua, uliza rafiki yako, lakini usimuulize saa hizi, nani alihubiri kwenu siku ya Sabato? Mliimba wimbo gani? Hakumbuki wimbo, anaweza kumbuka nani alihubiri, hata fungu hakumbuki na wimbo hakumbuki, na ni Sabato iliyokwisha. Na basi wiki moja, mwezi mmoja nyuma atakumbuka nini? Hawashiki na hawaweki kumbukumbu. Na kwa mkutano kama huu unaweza wakuta ni wimbo wataimba, na wanaweza imba ama hata wasiimbe, na wanakaa ndani ya mkutano. Siku ya Sabato wanajaa kanisani asubuhi, lakini Sabato saa 8 unatafuta watu, unashangaa. Kanisa zingine ni kwaya kwazo ambao wanajaza kanisa lakini hawako. Namba ni kubwa ya watu, lakini unashangaa walienda wapi. For your information, niweze kukutajia kabla sijafika kumalizia, nikutajie ndipo uweze kuelewa. Hapa katika nchi ya Tanzania ambayo inajulikana kwa kuhubiri, wako Tanzania, ujumbe uliingia 1903, katikati ya 1903 1920, na ajabu iliingia pale Pare Mountain, Mamba Miamba, ikiwa hivyo ndivyo ilivyo. Na ajabu Tanzania union zote mbili kuko na 3,000 makanisa 3,186, halafu katika union zote mbili, na membership yake unakuta iko slightly above 800,382, yaani 800,382 kuanzia mwaka wa 1903 ama 1920 mpaka leo ndio hiyo 800, lakini Tanzania iko na watu milioni 62. Shida iko wapi? Tumekuwa wengi kanisani, lakini namba ndiyo hii ya watu. Kwa hivyo tutaandika hapa iwillgo, hawataenda mahali. Hawa uzuri wao huingia kwaya leo, baada ya miezi 6 wameacha. Alafu wametoka wamehama hili kanisa, wameenda lingine. Na uzuri maana hawana majukumu, wanaweza sali pale Magomeni leo, alafu sabato hiyo ingine wako Mwenge. Na wasipochungwa watamalizia Manzese, mwezi utaisha. Ni watalii wa kanisa, na wenyewe uongea juu ya mchungaji yote na kuambia wachana naye. Niulize habari yake, niulize mimi, niulize. Wewe unaongea ongea tu, unawajua hawa? Niulize. Yaani hawa ndani ya kanisa wana terrorize washiriki wale ambao ni Wakristo, wana terrorize wachungaji. Mara nyingi tunawaita spiritual terrorists, ambao wana terrorize kwa mdomo, wamekwaza watu wengi.
They are spiritual dustbins, ni vikwazo, yaani takataka yote. Niulize, wewe unaongea juu ya Pastor Momukonda, unamjua? Mimi nimekaa naye miaka 40. Niulize nikueleze, yaani mambo ya miaka 40 uko nayo. Halafu ukiongea juu ya mchungaji Ngoko uko nayo. Yaani yote umebeba. You are a spiritual dustbin. Takataka zote za kanisa zimefagiliwa na ibilisi, umebeba. Kunanyesha, inaingia kwa hiyo pipa yako ya roho, halafu jua linawaka, hiyo takataka yote inaanza kuoza. Ndio ukikaa karibu na yeye, akifungua hivi akumwagie maneno hayo, unasikia ungeacha kanisa. Mimi nilidhani hawa ni watu wa Mungu, maana hawa ndio vikwazo tulizo nao ama tulio nao ndani ya kanisa, na wanapaswa washindwe kwa jina la Yesu. Halafu neno la Bwana linasema hapa, malaika akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa yake ya hukumu ime. Na hawa ambao walimpokea Yesu, there is power in them. Hata watukanwe, hata wafanye nini, kama wewe ni mmoja wao, nataka nikusihi kwa jina la Yesu. Na kama hujaingia kwa moto, wacha nikuambie usiogope. Ukiwa ndani ya hili kanisa utapitia kwa moto. Hata uhepe kupita wapi, utapitishwa kwa moto. Maana hawa wana kazi kubwa na wanatafuta kuni, moto unakaa ukiwaka, na furaha yao ni kuona watatu watano ndani, na umepewa na Mungu. Na wewe kazi yako ni kuangalia msalaba wa Kristo, ili wakifanya ile wanaofanya huwaoni. You have gone beyond masengenyo. You have gone beyond vita za dunia hii. Uliachana na vita za watu wadogo. Wewe unapigana na vita ya mmoja tu, ambao ni vita ya ule muovu. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Na wewe mwenyewe usijidunishe kwenda mpaka chini mahali ulipo, ati mpaka mwende kwa mchungaji mkaongee kwa sababu uliambiwa hii, ulishuhudiwa hii. Achana na hiyo. Kama ni lazima ufuatilie hiyo ya kushuhudiwa, ya kutukanwa, basi tafuta njia ya kuweka internet kwa kila nyumba ya mtu, na uweze kudaka simu zao, halafu umulike kamera kwa nyumba zao. Utanenwa whether you like it or not. Kacho kusaidia, angalia msalaba wa Kristo. Na kama hautaki kunenwa, siri ni moja. Mara nyingi naambia watu, na hasa nyinyi viongozi mumekaa kwa hii meza na wachungaji pale, kama hautaki kunenwa, siri ni moja tu, kufa. Ufe, ufe tena ufe, na ukifa tutaongea hiyo wiki ya mazishi. Na ukisha kufa, tukisha kuzika, mambo yako tumemaliza, hatutaongea saa tena. Kama we kiongozi wa ATAPE, nataka nikuhakikishie umechaguliwa mara ya pili. Umeombewa, mumeombewa hapa. Sasa ngojeeni, mtatafunwa kama Big G, kutafunwa. Halafu tumetuonyesha ofisi zinajengwa. Zile mamilioni tumetoa hapa, kila mtu anadhani tumetoa milioni 200 inatosha kujenga. Halafu atasema alikula pesa. Hiyo hadithi ni ya kwetu, natoa mfano. Maana kwetu ndio kila kitu ikitolewa imeliwa, pesa imeliwa. Maskini wote huhangaika kuuliza hiyo pesa yote inapitia huko, maana wanataka mahali itapitia yeye aweko, ndio atafute vile atakula. Ukisikia mlevi na ukutane na mlevi, huongea juu ya pombe siku zote, na mwizi huongea juu ya wizi, msherati huongea juu ya usherati. Hakuna mtakatifu wa kuongea juu ya pombe. Hauna saa, maana huko ulitoka ukaenda kwingine. Kwa hivyo jipime wewe Mkristo, u level gani? Hawa ndio wako ndani ya kanisa. Great Controversy inasema Satan has his own agents in the church. Maajenti wa shetani na ni wengi. Sasa angalia, injili ya milele inahubiriwa, watu wanaendelea kumpokea Yesu, and the moment umepokea Yesu unapewa kitu kinaitwa individual sealing. Yaani umewekwa muhuri wa Roho Mtakatifu, umezaliwa kuwa mtoto wa Roho. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Alafu hapa inamaliza kusema Basi kinachofuata nataka nikimalizia na watu wawili hapa niulize swali tufunge. Inasema na nataka niwaambie ndugu zangu, hukumu ya upelelezi ilianza tena zamani. Msomaji soma katika kitabu cha Petro wa kwanza 4:17, Petro wa kwanza 4:17, ndipo tukielekea kumalizia soma, inasema namna gani?
Petro ya kwanza 4 fungu la
Petro wa kwanza 4:17.
17 anasema, kwa maana wakati umefika wa hukumu.
Adventist members, hukumu zitakuwa mbili. Ya kwanza ni kwa walio kanisani na ya mwisho ni kwa dunia nzima. Mlango wa rehema unafungwa mara mbili. Ya kwanza kwa walio kanisani, ya mwisho kwa dunia nzima. Na ndio unakuta ujumbe tumepewa. Na wewe umekuwa Muadventista. Inasema Christian Service page 8 paragraph ya pili inasema, all who are born in this church, you have been born as a living missionary. Yaani umebatizwa ndani ya kanisa hili, you are a living missionary. Usikae tu kizembe, usikae tu hivi, unakaa kama umeingia ndani ya kanisa la Mungu, you are a living missionary. Hukumu inaelekea kuisha, ikianza kwetu sisi, mwisho wao wasiotii injili itakuwaje? Mpaka tukawa na maswali mahali tulipokuwa tukiwa kwa retreat wachungaji peke yetu, tukauliza ni kwa nini Mungu analeta hukumu katika nyumba yake wakati ametoa ukombozi? Na akasema John 19:30, akasema imekwisha pale msalabani, amelipa deni. Tena akasema imeisha, tena alete hukumu. Ni kwa sababu agents wa ibilisi wameletwa ndani ya kanisa. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Na hapa niseme pole pole, si kila mtu unaona kwa kanisa anaenda mbinguni. Na wacha nirudie, si kila mtu yuko ndani ya kanisa hili anaenda mbinguni. Muangalie, usiniangalie, ni muangalie aliye karibu nawe, muangalie, muangalie, mwambie nakusihi uwe mmoja wa kusafiri mbinguni. Lakini nataka nikuambie, si kila mmoja, si kila mtu ndani ya kanisa hili anaenda mbinguni. Na ukitaka kujua, anza Rwanda. Uulize genocide vile ilivyokuwa. Uulize Wasabato walihusika roro gani. Halafu wakashikwa. Na katika hii kundi zote ambao Wakatoliki walikuwa mbele, halafu unasikia wakati Wasabato walikuwa na wengine, halafu unasikia wote wameshikwa na kupelekwa jela. Mapasta 11 walikuwa ndani wameshikwa. Na huku wako na ujumbe wa malaika watatu. Magaidi wengi, magaidi ambao ndio spiritual terrorists wako ndani ya kanisa, na shetani amewaleta ili waibishe kanisa la Mungu, ili watu wasione kana kwamba kanisa hili lionekane si la kweli na ujumbe tulionao si wa kweli. The spiritual terrorists hawaokoki. Wakamalizana pale, watu milioni 1 wakauawa, na ajabu wengine 1117 walioshikwa. Wasabato walikuwa zaidi ya 400. Mimi mwenyewe nilipoenda makambi pale, pasta mmoja tuliyehubiri na yeye ambaye ni president wa field, baadaye tulipoenda lunch nikaona mke wake is a very young lady na katoto kadogo, lakini mzee mwenyewe ni rika yangu, nikashangaa. Sasa tukiongea nikaona wacha niulize, baada ya kula tukirudi kanisani nikamuuliza pasa, nimeshika yeye kwa bega, mtumishi wa Mungu, ni kama ulichelewa kuoa, labda ulienda shule masomoni. Nilipita huko kando, nilipomweleza akanigeukia akanishika bega, akaniambia, my pastor, wacha nikupe habari. Akaanza kueleza, kasema alikuwa na mke na watoto wakubwa. Siku ya Ijumaa jioni akiandaa sermon, wakaja, ni wakati wa genocide, wakaja Interahamwe na mapanga, na akasema waliongozwa na head deacon wangu, head deacon. Alafu nilipoangalia watu kadhaa ni washiriki, mke wangu alikatakatwa, watoto wangu watatu waliuawa. Mkosea sana kumuuliza maswali Sasa anaendelea na sina njia ya kumkomesha. Kaniambia mahali kuna kaburi tumezika watu wengi, ukienda hapo utaona jina la mke wangu na watoto wangu watatu. Haka kaliojificha vile kalivyoponyoka ndio kakaenda kwa jirani, na pasta mwenyewe alikuwa anaandaa sermon ya jioni ya kesho Sabato, na wale anaenda kuhubiria ndio hawa ya mapanga, ndio magaidi, magaidi na mapanga ndio hawa, na kesho watakuwa vile alivyoponyoka. Lakini hata akiponyoka alikuwa amekatwa, amekatwa katwa na waliofuata yeye huko mbele. Hadithi yenyewe ni mbaya, akanielezea, tukaomba pamoja. Ndio sababu mke wake mdogo alioa baadaye, na anasema tangu wakati huo ilinichukua 7.5 years kabla sijafikiri kuoa tena, maana kila mara alikuwa anaona kama itarudi, itarudi. Hiyo kitu iko kwa kichwa, sina saa ya kuwaeleza. Na ajabu tulipoenda kutembea kule makaburi hayo yapo, halafu tukaingia kwa nyumba kama hii ya museum kubwa, tukazunguka, ndio tukakuta picha ya mama moja mchawi, wanamuita mchawi. Yeye ameandikwa hapo kama warrior in Rwanda. Wale mmeenda huko mmeona. Yeye ni warrior, maana aliokota wote ambao wanapigana, wale wametoroka, wamekosa mahali pa kujificha, akawaleta kwake. Regardless ni Mhutu ama ni Mtusi, akawalete kwake, akawaficha hapo watu 200 karibu na 50. Yeye anawapatia chakula, na ila yeye ingine ilijua wanaopigana hapa ni kwa mchawi, hawangekanyaga. Waliokoka kukaa kwa mchawi. Halafu wengine wameuawa kwa kanisa la Wakatoliki, wengine wakauawa kwa kanisa letu. Kwa mchawi hakuna mtu aliingia. Na kumbe kukiwa kubaya, kukimbia kwa mchawi kumbe ni afadhali. Akawalisha na akaandikwa kama warrior. Yaani yeye anajulikana Rwanda yote, mchawi. Hata kama baadaye walikuja kumhubiria. Ajabu ni kwamba unashangaa Muadventista akibackslide, Muadventista ambaye hana Yesu na ako ndani ya kanisa ni mbaya kuliko wachawi 10 kule nje. Huyu mtu unakaa na yeye hapo jirani yako, wacha nikuhakikishie, hakuna mtu hatari na wa kuogopwa kama huyo jamaa. Huyo umekaa na yeye. Ikiwa Yesu hataingia ndani yake, amugeuze ili nguvu ya mbinguni imubadilishe. Zamani nilipoingia kanisa hili kutoka kwa Full Gospel, nikaingia kwa kanisa nikaona watu malaika. Hata kama kwetu tulikuwa tunaimba tukiruka na tuna dance for Jesus, hapa nikakuta watu wote ni miti, atingizi kichwa upige makofi, lakini ujumbe ukitolewa naona malaika wa mbinguni. Baadaye ndio nimekaa, miaka imesonga, nikakuta kukuta kumbe ni watu wa kawaida. Ati kwamba mtu anaweza kuwekea mtu poison kwa chakula afe. Wamewekeana poison, wameenda kwa waganga. Na nikisema hivi naweza kukupa chapter and verse, maana kweli kuwa katika mtaa jirani hapa mjini Nairobi. Halafu wazee wote watatu na pasta. Pasta alilazwa hospitali, lakini mzee mmoja lakini yule alikuwa analengwa ni pasta, hakufa. Sasa ni mstaafu. Halafu mipango inafanywa ya wizi. Halafu pasta anavamiwa. Na wale wanafanya ni wale wako kanisani, hawako kule nje, si walevi. Ni vikwazo vikubwa katika nyumba ya Baba. Maagent wa Ibilisi washindwe kwa jina la Baba. Na kama kuna yoyote iko hapa na wewe unaelewa njia zako haziko sawa, nataka nikuhakikishie, Injili inasema, malaika alisema, mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa yake ya hukumu imefika. Na hivi karibuni hii inapoisha, mlango wa rehema utafungwa. Na wacheni niwaambie ndugu zangu, hata tukikaa vile tumekaa kwa huu ukumbi, na usifanye chochote, ukae tu, na hata tuambiane chakula iletwa kutoka Tanzania nzima, tukae hapa ndani miaka ingine 10, mlango ungali utafungwa. Kwa hivyo kukaa kwako hapa haibadilishi, mlango utafungwa. Na hukumu ya upelelezi inapoisha, mlango wa rehema Unafungwa. Na mlango wa rehema unapofungwa, na hapa nataka nimalizie kwa kusema kile kinachokuja kwa kanisa ni kupepetwa. Ndio inaitwa shaking. Hukumu inamalizika, maana wote tuko pamoja kwa wholesale, watu wamejaa kanisani, tuko nao spiritual terrorists, washiriki, wazee wa kanisa, wachungaji, hawa wote utakuta kuna mikora ya kila kabila na kila namna, na watu wanajifanya ni watakatifu wakati sivyo. Na halafu mkicheka, anatoa meno tu, unadhani umependwa. Niko kwa forum moja kwetu Kenya, forum moja kwetu Kenya ambayo tuko wachungaji 700, makanisa ya Jumapili. Halafu mmoja ambaye alikuwa katika hiyo forum anatuzungumzia sana na ni mwimbaji wa ajabu, alipewa poison miezi 3 iliyopita. As we talk, yuko kaburini. Na yeye mwenyewe akaimba, halafu akasema kwa forum, nimepewa poison, kama nitakuwa hai naendelea kumtumikia Mungu, kama nitakufa, yule ambaye amenipa poison anamjua, alisema ninamjua na yuko mahali fulani, na kuomba utubu kwa Mwenyezi Mungu. Hilo ni dhehebu lingine la Jumapili. Halafu hapa inasema matukio yanaunganishwa na kufungwa kwa mlango wa rehema. Mlango wa rehema unakuja kufungwa pamoja na kazi ya maandalizi kwa ajili ya wakati wa taabu yamewekwa wazi. Alafu inasema uharibifu wa kisiasa unavuruga pendo juu ya haki yote yanayohusu kweli, na hata katika nchi ya Marekani ambayo ni huru, wanatawala na wabunge na viongozi na hadhira wanajiingiza katika takwa la kuhamasisha amri ya Jumapili. That is Great Controversy, page 592. Saa hizi tunaongea ushoga. Hapa mbele kinachokuja saa hii, na tumepewa kazi ushoga, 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 tupigane hapo. Lakini ukiingia kwa kina ndani utagundua hata sanamu ya mnyama imetayarishwa. Kile tu kitatokea. Na ukitaka kujua, uliza mkutano ambao ulifanywa wa global warming. Ulifanywa Russia, ni wangapi mnakumbuka? Global warming ulifanywa Ulaya. Na ulikuwa ni wa ajabu, waliongea juu ya climate change na wakaongea juu ya kuokoa dunia hii. Hayo tutakuja kuongea siku ingine, lakini nataka niseme watu wa Mungu wanapaswa kufahamu majira na nyakati. Paulo aliwaambia waamini kuwa watu wengi watakuwa wajinga juu ya majira na nyakati, hawatafahamu. Bali ninyi ndugu, hamumo gizani, hata siku ile iwapate kama mwizi. Na hiyo ni Wathesalonike wa kwanza 5 fungu la 4. Bila kuendelea, imeeleweka kile nataka kuambia. Neno linasema injili hii ambayo tunahubiri, tuhubiri kwa satellite hata kama ni mtu moja kwa moja na watu wanaokoka, namba kubwa wamekataa. Hapa hukumu ya upelelezi ndiyo hii, mlango wa rehema unafungwa. Tuhubiri tusihubiri, mlango unafungwa, hukumu imeisha. Kanisa hili litapepetwa, acha nikuhakikishie. Wale Wakristo wako Tanzania, slightly above 800,000. Na Tanzania na Kenya tunakaribiana kwa membership. Wote watakung'utwa nje, utashangaa watakaobaki wachache wanaitwa masalio, the little flock, kundi ndogo. Swali ni hili, utakuwa mmoja wao? Kwetu Kenya tunapigana kila wakati, kila wakati, na uzuri hakuna matata. Huo ndio uzuri wake. Hata ukisikia tumezozana, hakuna matata, kwa sababu wote, na kile ambacho kinashangaza dunia nzima, nchi ya Kenya ndio iko na madhehebu mengi. We are number one. Kuwa na dini, tuna manufacture nyingi zinazaliwa Kenya. Na ya pili, in Africa, Kenya ndio iko na Wakristo wengi. We are number one. Ni vile sitaki kuwaambia tuko namba ngapi kwa corruption. Ni vile sitaki niwaambie tuko namba ngapi kwa corruption. Hiyo peke yake inakuonyesha Wakristo wako wapi, Waadventista wako wapi, wako kwa lile kundi, minority wako hapa.
Na Tanzania hamuko mbali, maana nyinyi ni ndugu, muwa muko nyuma yetu tukiwafundisha. Kama ni mambo mabaya tunawafundisha, ile mnakubali tunaenda, ile mmekataa mnabaki. Lakini uzuri wenu mungali mmeshikana, wote ni ndugu. Na ukipenya hapo ndani ya ndugu utakuta iko panga na kisu. Lakini kwetu tulihama kwa panga na kisu, tunatumia power saw. Tunakumaliza wewe na familia. Na mpaka ujiulize wewe ni Mkristo sambuli gani? Hawa ndio wamebaki. Na nataka nikuambie wachungaji Wakristo ambao utawakuta inafika Pasaka, hakanyagi kwa Pasaka, Pasaka 3, 4, 5, na kanisa linapepetwa. Lakini linapokuja kupepetwa, nilitaka tu niwaambie figures hizi, vita inayoendelea Ukraine na Russia. Ukraine tuko na congregations 784, makundi ya Wasabato, na tuko na washiriki 43,300. Russia, Uadventista iliingia Russia miaka 100 iliyopita, na tuko na washiriki 102,000 Russia, na ni 102,829 the membership. Vita ambayo inaendelea sasa, Waadventista wetu wengine wako kwa vita. Wengine wameua huko, wengine wameuawa. Washiriki wengine wametoroshwa, wameenda Poland, na wengine wamebaki. Lakini wale ambao ndio hawa nasema the spiritual terrorists wako kwa vita. Wale ambao wamepokea neno na wameamua kukaa, wametengeneza kanisa katika nyumba zao. Wanatuma messages mpaka zinaenda Amerika, zinakuja Afrika, wakiomba tuwaombee. Hakuna msaada ambao wanaomba, maana wamelemewa, nyumba zimebomolewa, wamebaki makundi. Hata kama huwezi kusema amina, maana hujui utasema saa ngapi, wamebaki makundi wakiombea ndani ya nyumba. Hao ni wasabato ambao wameamua. Wakati wasabato wengine wako kwa vita. Sasa sisumbuki kuelezea juu ya Russia na Ukraine, naelezea wale tuko hapa sasa kwa hata. Wewe msimamo wako uko vipi? Uhusiano wako na mbingu uko namna gani? Ukraine na Russia hatuwezi kuhubiri tayari. Vita imekuwa kikwazo, na kushinda kikwazo huko, na njaa ni kikwazo cha pili, na chuki imeingia katika nchi zote mbili. Hawezi tuma missionary kutoka mahali popote. Saa hii Tanzania hakuna vita, hakuna chuki, hakuna njaa. You are free to preach. Lakini ukiona umezembea, elewa wewe laini yako sio hapa. Ungekuwa hapa, kungekuwa na uwezo wa kufanyika kuwa mtoto wa Mungu. Uko laini ile ingine, ndio sababu uko hapo. Swali, wangapi ambao muko hapa na ungeomba Baba wa mbinguni unataka akutumie, lakini unasikia bado hauna ile nguvu kabisa, uko hapa na ungeomba Baba wa mbinguni akupatie nguvu yenyewe, na ungeomba Baba akubadilishe. Kama uko hapa, simama. Yule tu, si wote, yule tu anasikia, ungetamani Baba wa mbinguni akutumie. Na ukweli ni kwamba ni wakati wa hukumu ya upelelezi ndio mlango wa rehema unafungwa. Halafu roho ya nabii nasema sanamu ya mnyama itawekwa tayari wakati wa hukumu ya upelelezi, na mlango wa rehema unapokuja kufungwa tayari itakuwa ime. Prophecy ikasema kila muadventista kanisa kwa hakika hautatoka bure. Mungu wetu.